TAKUKURU yawakamata maafisa wa kilimo. Je, unajua kwa nini wamekamatwa maafisa hawa? Endelea kuwa na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka full update hii hapa iko YouTube kupitia jina la Kaskazini Mix. Endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za ukweli na uhakika. Habari njema kwa mtazamaji wa Kaskazini Mix, sasa hivi tuna website yetu mpya kabisa ambayo utapata habari zote zote za ukweli na uhakika ambayo inatumia jina la kaskazinimix.com. Endelea kutembelea pale ili uendelee kuenjoy mambo mengi mazuri zaidi. Vile vile pia soon tunawaletea app yetu ya Kaskazini Mix. Endelea karibu na sisi ili uendelee kuenjoy kwa namna moja au nyingine.
Mama anategemea kuwa na send off, so design kama natakiwa nipendeze na nishine. Kufika mjini nikafika sehemu moja bwana anajiita Epics Beauty and Style. Kwanza kama jamaa waona Instagram kwa cheki nikaona wana vitu. Bwana Epics Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15. Kaambia bwana, mizigo mingine kama vipi niekeni kwenye basi nikute mkoa, kwa sababu ama jamaa wanafanya delivery kwa mtu yote ambaye yuko mkoani anahitaji kununua chochote. Bwana, mimi ka design kama muone nangoa.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala imewakamata maofisa wawili wa Wizara ya Kilimo kwa tuhuma za kuzuia mizigo inayoingia nchini kutolewa bandarini ili kushinikiza kujipatia fedha. Akizungumza na mwandishi wa habari leo Septemba 9, kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Ilala Christopher Mnyava amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo kwa muda mrefu, jambo ambalo limekuwa ni kero. Amewataja watuhumiwa hao ni Priska Joseph na Flora Kuhabwa ambao ni wakaguzi wa mimea katika bandari ya Dar es Salaam. Amesema watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani katika mahakama ya Ilala na kesi yao namba CC 607 mkwaju 2019 mbele ya hakimu Flora Mujaya. Mnyava amesema watuhumiwa wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma chini ya kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mkwaju 2007. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na somo kwako na mimi Muhidini Baraka. Shukrani za dhati kwa ambaye unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Nikushukuru pia kwa ambaye tayari usha subscribe YouTube channel yetu, asante sana. Vile vile kwa ambao unatembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Habari njema kwa mtazamaji ambao unatazama Kaskazini Mix. Sasa hivi tuna website yetu mpya kabisa, unaweza kutembelea kupitia jina la kaskazinimix.com ili uendelee kupata habari zote za ukweli na uhakika. Vile vile pia soon tunawaletea app yetu ya Kaskazini Mix, endelea kwa karibu na sisi ili uendelee kuenjoy mambo mengi mazuri zaidi.